E bwana, kutokana na ugumu ulioendelea baina ya mataifa mawili Tanzania na Kenya kutokana na corona ama COVID-19 kusababisha vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa ni amazing sana, yani ni vitu ambavyo vimeshtusha, vimeshangaza kwa sababu mataifa haya mawili ni mataifa pendwa hapa East Africa, lakini kuna kile kitu kilipitika tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 ya kufungiana mipaka kutokana na corona, lakini ni nchi zote duniani zilifunga. Hivyo kufikia Kenya baada ya kuwa wamefunga na wakafikia tarehe 1 mwezi wa 8 kufungua baadhi ya mataifa mengine yaweze kutua ndege zao ziweze kutua nchini Kenya, lakini taifa la Tanzania halikuweza kuachiwa ama kupewa ruhusa kutua nchini Kenya, na waliambiwa endapo Mtanzania yeyote ataingia nchini Kenya basi itamlazimu aweze kukaa 14 days, yani siku 14 quarantine, ndipo aweze kutoka aonekane kwamba hana corona. Hivyo Watanzania baada ya kuona hivyo na wenyewe wakasema nasi tunafunga. Baada ya Kenya kutoa tamko hilo, na Kenya na Tanzania nayo ikaamua kufunga kabisa kwamba hakuna ndege yeyote ya Kenya itakayoweza kutua nchini Tanzania kwa njia yoyote. Walifunga ndege zote zote za Kenya ambazo huwa zinashuka nchini Tanzania ikiwemo KQ, Fly 540 Limited, Safarilink pamoja na Kenya Airways pamoja na Air Kenya Express Limited. Zote zilifungwa, haziwezi kuingia nchini Tanzania. Hiyo ni kutokana na hiyo issue tu ya COVID-19. But baada ya hapo Kenya imeona sasa hakuna jinsi, inabidi tufungue kwa sababu sisi ni majirani na hawa watu wote ni wamoja, na watu wetu wanataka kwenda Tanzania na Watanzania wanataka kuja Kenya. Sasa kwa nini tufungiane? So ikabidi sasa Wakenya wafungue kutokana na kile ambacho kimeandikwa na Kenya Airways. Labda nikusome kidogo, inasema this is to confirm that the government of the Republic of Kenya through a circular issued by the Kenya Civil Aviation Authority KCAA in the brackets on September 15 removed the requirements of 14 days mandatory quarantine for all arriving passengers from the United Republic of Tanzania, noted TCAA. The resumption and the restoration of flights for all Kenyan operators is with immediate effect and the KCAA has been informed accordingly. So hicho ndicho kilichoandikwa kwamba Kenya wameweza kuondoa kitu chochote, yani zile ambazo walikuwa wameweka requirement ama mahitaji kwamba lazima Watanzania wakifika Kenya basi wakae quarantine kwa siku 14, ambapo narudia kwa kusema this is to confirm that the government of the Republic of Kenya through a circular issued by the Kenya Civil Aviation Authority KCAA on September 15 removed the requirement of 14 days mandatory quarantine for all arriving passengers from the United Republic of Tanzania, noted TCAA. Hicho ndicho kilichoandikwa katika issue hii hapo kwamba masharti yote yameondolewa, hivyo Watanzania wanaweza kuingia Kenya bila masharti yoyote. Na ikumbukwe pia labda Kenya waliogopa sana baada ya kuona corona inapanda, na Watanzania nao wakaona sisi huku kwetu mbona hatuna corona na tunaishi maisha free, lakini kwa nao Kenya wameweza kuona kwamba kila kitu kimeshuka, corona imepungua, so hivyo hata Watanzania wanaweza kuja kwa sababu hatuoni vifo vikitokea huko nchini Tanzania, kwa nini tuwafungie? Hivyo mambo yamekuwa mambo. So pia Kenyans wamekuwa na hope kwamba baada ya hapo basi Tanzania na wenyewe wataweza kufungua, waweze kutoa zile masharti walizokuwa wameweka kwamba Kenya hakuna ndege yoyote kutua Tanzania kwenye viwanja vya Kilimanjaro, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, ambapo ndio viwanja vikubwa sana, na ndege hizo ambazo zilikuwa zimefungiwa ikiwemo KQ, Fly 540 Limited, Safarilink Aviation and Air Kenya Express Limited. Hizo zote nadhani zitafunguliwa kwa sababu issue kama hiyo ikiwa imetolewa, basi watu wataishi kwa amani, upendo, matumaini, kila kitu kitarudi sawa. Corona isisababishe watu tukawa wagomvi. Magufuli pia hana roho, naamini kabisa, ya kuweza kufunga. Unajua hapo sasa anakuwa ameachia authorities, lakini pia Kenya inakuwa ni mambo ya authorities, I mean Kenya Airways na Tanzania Airways, so zinatakiwa zifanye vitu kama hivyo hapo kuweza kukubaliana na kuweza kurudisha mambo normal. Corona isitusababishie shida kwa East Africa, kwa sababu corona ni ugonjwa. Hata Marekani huko enzi Za nyuma huko Maulaya huko kuna ugonjwa ulitokeaga wa mafua na ukakuwa shida sana na ukaua watu almost 50 millions, lakini mwisho wa siku ugonjwa huo uliisha, na corona basi isituletee mashida sana, tuweze kuishi maisha yetu ya amani, maisha ya upendo kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Watu wangu, mimi napenda sana Kenya, napenda sana Tanzania, napenda sana East Africa kwa sababu ni nchi ambazo zina upendo, tunapendana. Alafu ule mpango ulikuwa ushakaribia wa kuweza kwamba tunapita kwa passport ya Umoja wa East Africa, ambapo mpaka passport zikaanza kubadilishwa, zikaanza kutengenezwa za East Africa, kitu ambacho ni cha upendo sana. Narudia tena msemo huu wa Kenya ambao umesemwa ama government ya Kenya imeweza kuongea ama Kenyan Authorities, Airport Authority KCAA imeweza kuongea, ambayo ni Kenya Civil Aviation Authority. Labda nirudie tena, inasema this is to confirm that the government of the Republic of Kenya through a circular issued by the Kenya Civil Aviation Authority KCAA on September 15 removed the requirement of 14 days mandatory quarantine for all arriving passengers from the United Republic of Tanzania, noted TCAA. Yani ni kwamba wameondoa masharti yote, so Tanzania na wao inabidi waondoe masharti ili mambo yarudi normal. Corona kama hakuna Tanzania, basi pia Kenya imepungua na watu waishi kwa usalama na upendo. Ninakushukuru sana sana sana, nasema ni asante sana. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4u TV. Maoni yako ni muhimu sana sana, kuweka komenti yako. Wewe unadhani ni kwa nini issue kama hii ilitokea, lakini unaonaje upendo ambao umetokea baina ya nchi hizi? Sasa Kenya wameamua kufungua na mambo yawe safi, maana pale boda kama Namanga, Sirare na sehemu nyingine tulikuwa tushazoea ni one stop border, yani unafika unaingia upande wa Kenya kuonyesha kuna upendo, unaingia moja kwa moja mpaka Kenya, means you are welcomed to Kenya, means you are welcomed to Tanzania. Ukiingia Kenya unaenda moja kwa moja unakutana huko dirisha la Tanzania, la Kenya unagonga, unakuja Tanzania unakutana dirisha la Kenya Tanzania unagonga, means hakuna shida, watu hupita tu, lakini kikubwa uwe na kibali. Mimi nasema ni asante sana, maoni yako muhimu.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye inajulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.